يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا.
فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نتمسك بها أبدا ما أبقانا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujihusia nafsi yangu. Maudhui alyawm, mada yangu ya leo, unwanuha, anwani yake ni asaddu wasududu an sabilillahi khataruhu wasuwaruhu, kuzuia na kujizuia, kuwazuia watu na mtu kujizuia yeye mwenyewe, an sabilillahi, kutokana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khataruhu, khatari yake, waswaruhu, na sura zake, namna jambo hilo linavyofanya. Hibati fillahi, makusudio ni kwamba kuanzia zama za nyuma za manabii wa mwanzo kabisa, wakati mitume wa Allah, manabii wake wanapofikisha ujumbe wa Allah kwa watu, kutoka kundi likajiepusha na ujumbe ule na kujaribu kuwazuilia watu wasifuate maelekezo ya manabii. Hiyo hali imetoka kwa makafiri kuanzia nyakati za mwanzo, makafiri wakaianzisha hali hiyo, alafu ikaja mpaka ikaingia kwa wanafiki katika mji wa Madina, halafu ikaingia kwa Waislamu kama tutakavyoona mbele. Hibati fillahi, as-sududu huwa nufuru an sabilillahi, ay i'rabu anhu. As-sududu maana yake ni kujiepusha, kukimbia ukawa mbali na yale ya Allah subhanahu wa ta'ala anayotaka yafanywe, wewe mwenyewe ukawa uko mbali, ukajiepusha nayo na kuyapiga vita. Wa amma saddu, ama neno saddu, fa hirsuhu ala iqsai nasi minhu, ni mtu kuwa na pupa na kuhangaika kuwawekea watu ugumu na kuwazuia wasifate maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bikulli wasila, kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, mumkina au mumkinatu, yenye kuwezekana, dhulman wa udwanan, hali ya kuwa mtu huyo wakati huo akifanya anafanya kwa ajili ya dhulma. Kwa maana ya dhulma ni kuondosha haki pale inapostahiki kuwa, ukaiweka pahali pengine. Wa udwanan, na uadui tu, pengine mtu ana uadui wake utokanao na jambo fulani, basi akazuilia mitume wa Allah Wasifikishe ujumbe, kazuilia watu wenye kusimamia dawa kwa njia yoyote wasifikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, akasema Allah mtukufu, ala lanatullahi ala dhalimin, jueni kwamba laana ya Allah iko juu ya watu madhalim, alladhina yasudduna an sabilillahi, ambao wanazuilia kujizuilia wao na kujaribu kuzuilia dawa na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wayabghunaha iwajan, na wanatafuta mapungufu katika dawa hiyo au kwa mtu mwenye kufikisha hiyo dawa, wakajaribu kutafuta mapungufu mpaka wahakikishe lile lililokusudiwa halifanyiki katika dini ya Allah kwa sura yoyote ile ambayo wewe unaijua. Nikasema jambo hilo lilianzishwa na makafiri, wakalirithi wanafiki, halafu na Waislamu pia wakawa wanafanya mambo kama hayo, dhulman wa udwana, kwa ajili tu ya dhulma na uadui wa aina yoyote. Kawa mtu anasimama kujaribu kupiga vita jambo lolote ambalo lenye kupeleka dini ya Allah mbele, kama tutakavyoona baadaye. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia kwa kusema kwamba wahum bil akhirati kafirin, hali ya kuwa watu hao wanaikataa akhera, yani wanapinga kuwepo akhera. Ndugu zanguni, kupinga kunakuja katika lisanul hali pia. Mtu anaweza kupinga katika ulimi usiozungumza, matendo yake tu, hata kama hasemi kwamba hapana, msiende kusoma, hapana, usifanye hili, hapana, hata kama hajazungumza, basi anaweza kufanya matendo yenye kupelekea kuzuilia watu katika dini ya Allah. Sembuse anapotamka waziwazi kujaribu kuzuilia dini ya Allah kwa njia yoyote ili isifanyike, huyu mtu anaingia katika kundi miongoni mwa makundi mabaya sana. Lianna huwa al-inhirafu al-azim al-khatir, huko ndio kuvunja, ndio kufanya mukhalafa, kwa maana kuvunja amri zilizokuwa kubwa ambako ni hatari mno. Walwazru al-kabir alladhi hadharaha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni mtu kujibebesha mzigo anapofanya jambo hilo, anajibebesha mzigo uliokuwa mzito kuzuilia watu katika dini ya Allah kwa hali yoyote, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitolea tahadhari katika aya mbalimbali za Qur'ani, katika kitabu chake, katika sehemu mbalimbali. Na pia kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivyo, kwamba amelitolea tahadhari na hizi aya akataka zibaki mpaka siku ya Kiyama? Ni kwa sababu litajaddudi suwarihi, kutokana na kwamba ile sura ya kufanya jambo hilo inakuja kwa njia mbalimbali, inakuja katika njia mpya mpya. Kwa hiyo njia yoyote mtu atakayotumia kuzuilia jambo la Allah lisiende mbele, basi anaingia katika kundi hili, hata kama atakuja katika sura ambayo haikuwepo katika zama hizo, lakini anaingia katika kundi hilo. Wataadudu ashkalihi, na pia ni sura nyingi, sura ambazo watu watumia kuzuilia dini ya Allah zinakuja kwa njia nyingi mno. Wa bakai duatihi, na pia wenye kufanya kazi hiyo ni wenye kubaki mpaka siku ya Kiyama. Hapata kosekana watu wenye kufanya jambo hilo, kuwazuilia watu na dini ya Allah, kuipiga vita dini ya Allah kwa njia yoyote. Wapo ndani ya makundi ya Waislamu, hata kama hawajaingia katika unafiki moja kwa moja au hawajawa makafiri, lakini wapo katika makundi ya Waislamu ambao wanafanya bidii zao zote Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isiende mbele, hali ya kuwa wao hawajui, kwa yeye mwenyewe kujizuilia na pia na kuzuilia watu. Asadu an sabilillahi ya ahla al-iman jurthumatun qadima, kwamba jambo hili la kuzuilia watu katika dini ya Allah ni kirusi au virusi vya tangu muda mrefu. Zaraaha al-kuffar, waliopandikiza mmea huo na virusi hivyo ni makafiri. Qala Allah Ta'ala, anasema Allah mtukufu, waqala alladhina kafaru, na walisema wale waliokufuru, la tasma'u lihadha alquran, yani wanawazuilia watu kwamba msisikilize Qur'ani. Mkienda kusikiliza Qur'ani kwa Muhammad nyie mshakwisha. Kitu ambacho kitawasaidia msihudhurie katika vikao vyake vya kusoma Qur'ani, wala msije mkakaribia hata wenye kuisoma Qur'ani. Mkizisikiza tu hizo aya, basi mshakuwa pamoja na wale, kwa maana mtakuwa katika imani yao, kwa sababu haziepukiki. Hii ndio njia makafiri waliotumia, la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Jitahidini sana msimkaribie Muhammad mkasikiliza Qur'ani, wala wale walioamini waliokuwa na Muhammad msisikilize. Mkiwezekana mkipita pahali inasomwa tieni vidole masikioni, msisikilize kabisa, na muifanye kitu cha kuchezea, kitu cha kudharauliwa, kitu cha mchezo, ili nyinyi mpate kushinda. Ndugu zanguni, pale inapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano juu ya makafiri kwamba msisikilize Qur'ani, ina tofauti gani na wewe leo unapojaribu kuwazuilia watu wasihudhurie katika darasa inayotolewa ya Qur'ani au ya hadithi au ya aqida au ya sira au ya aina yote? Una tofauti gani pale unapojaribu wewe bisaika kuhangaika ujizuilie wewe na uzuilie watu wasisikilize darasa miongoni mwa madarasa ambayo yanasomeshwa katika madarisi au katika misikiti, ukawa wewe unahangaika kujaribu kuzuilia vikao hivyo visiendelee, yawe ya aina yote, yawe ya watoto, yawe ya kina mama, yawe ya misikitini kwa vijana na watu wengine, ukawa wewe mahangaiko yako ni kuhakikisha unakwamisha juhudi hizo haziendi. Kuna tofauti gani kazi yako hiyo na ile kazi ya makafiri ambao wamesema la tasma'u bihadha alquran, msisikilize Qur'an, walghau fihi, mkifika inasomwa pigeni kelele, fanyeni kitu cha kudharauliwa, la'allakum taghlibun, ili nyinyi mpate kufaulu. Bila hivyo mtatekwa katika makundi ya Waislamu. Hakuna tofauti ndugu zangu. Baada ya hapo ya makafiri kuzuilia jambo hilo, likarithiwa na wanafiki. Wanafiki wakafanya hivyo, wakawa wanapiga kampeni za chini chini. Ni waumini, wanaitwa waumini, wameingia katika Uislamu, wako katika kundi la mtume, wako misikitini, lakini wakawa wanapiga kampeni za kichini chini. Kumbe ile sura wanaojidhihirisha nayo ya kwamba ni waumini sio. Wa ahibati fillahi, kad yakunu hadhihi alkhutba shifaun fi amradhi qulubina. Hii khutba hii inaweza kuwa sababu ya shifaa ya maradhi tulionayo katika nyoyo. Wa kad yakunu aidan, na inaweza kuwa ziyadatun an amradhi alladhi fi qulubina, na inaweza kuwa ni inazidisha maradhi katika nyoyo zetu. Lianna subhanahu wa ta'ala yaqulu fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao kuna maradhi ya ukafiri na unafiki. Fazadahumullahu maradha, Allah subhanahu wa ta'ala Alipoteremsha Qur'ani iliwakuta watu ni makafiri, wakazalika wanafiki ndani yake. Baada ya mtume kuhamia kwenda Madina, wakazalika wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala anapoteremsha Qur'ani, baadhi ya watu huponywa, huondokana na maradhi yale, wakaondoka katika ukafiri na unafiki, wakapona. Lakini baadhi ya watu yale yaliyoteremshwa huwazidishia maradhi, kwa maana zile aya zikija wanazidi kujiimarisha, kuzipiga vita na kutafuta mbinu za kupambana nazo, maradhi yanazidi katika nyoyo zao. Hivyo hivyo tunazungumza haya ili iwe ni ponyo katika nyoyo zetu. Sasa kuna watu wakitoka hapa, na tunamuomba Allah tuongoze, atakwenda kutafuta mbinu nyingine zaidi ya kushawishi watu vijana ili wasikubali kuhudhuria katika vikao vya kiilmu na kupigwa vita hata mwalimu, kwamba mwalimu wa wazee msichange. Haya yote yapo, twayaona, twayasikia. Watu wanapiga vita hata michango kwa vijana, kuambia kwamba huyo mwalimu aliyeletwa na wazee achaneni naye. Mtu anafuatwa kwa ajili ya mchango, anasema baekini na mwalimu wenu, mwalimu wa wazee huyo, msihudhurie katika darasa. Darasa tulizoweka za akida zapigwa vita. Siku ya darasa watu wanapiga vita ili vijana wasihudhurie, dhulman wa udwanan, kwa ajili ya dhulma na uadui. Sasa aya hizi zamhusu mtu kama huyo, hata kama atakataa ni zake tu. Kwa hiyo wakitoka hapa watu kama hao wakatafute mbinu nyingine ya kuzidi kupiga vita, lakini wajua wanaingia katika alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, wale waliokufuru. Wao si makafiri, sijasema makafiri, lakini wale waliokufuru na kujaribu kuzuilia watu katika dini ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anaharibu matendo yao. Ndio maana aya hizi zimebakizwa ziendelee kuwa onyo mpaka siku ya Kiyama, maana maduati wenye kusimamia kazi hiyo wanaendelea mpaka siku ya Kiyama. Zitaondoshwa vipi aya hizi? Kwa hiyo tutahadhari sana, mtu asije akajiona kwa sababu anaswali na ana jina la Kiislamu kwamba akiingia katika mambo kama haya wala hayamdhuru. Twayabainisha ili iwe ni ponyo kwetu, na wala sielekezi kwa mtu mmoja wala wawili, kwetu sisi wote, mpaka mimi ninayezungumza. Ndio maana nimeanza kusema usi nafsi na usia pia na nafsi yangu, kwa sababu yanaweza kunipata hata mimi. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah mtukufu, ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Watu wamejificha katika imani, wamejificha katika Uislamu, wakajificha katika sunna, kumbe wanapiga vita dini ya Allah. Anajiita jina la sunna na kujidhihirisha kama mtu wa sunna, lakini anafanya kichini chini ili dawa isiende. Kwa hiyo wamechukua imani zao na majina yao ya kujipamba, wakawa kichaka cha kupiga vita dini ya Allah. Hii itatupeleka wapi ndugu zanguni? Tutahadhari, tutahadhari na tashwishi za namna hii vijana, tutaangamia. Haya mambo ni mambo ya kujiepusha nayo. Wewe unakataaje kutoa mchango wa mwalimu na una uwezo, Allah amekupa uwezo, kwa ajili ya tashwishi unakataa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekupa ile hicho ulichonacho, na haya mambo ya haki yanaendeshwa, wewe unayejifanya huna habari. Allah subhanahu wa ta'ala hicho alichokumilikisha hakukumilikisha milkan tama, kwamba ukitumia unavyotaka. Lan tazala qadama abdi yawma alqiyama hatta yus'ala anil arba, miguu yako haitaondoshwa katika uwanja wa kufufuliwa, utaulizwa kutokana na maswali manne. Minha, miongoni mwayo, an malika, kutokana na ulichokimiliki miongoni mwa mali. Min aina iktasabta, umechuma vipi? Wa fima anfakta, na umetumia vipi? Kuna mahali pazuri pa kutumia kama kutoa katika dini ya Allah. Kutoa katika dini ya Allah ni kujaribu kugharamia dini ya Allah iende mbele. Wewe ukazuilia kwamba watu wasishughulike na hilo, ni watu wangapi watakosa muongozo kutokana na juhudi zako hizo? Wewe wajiona mtu wa sunna, wakati wewe ndio mtu mwenye kuzuilia watu na dini ya Allah. Mtu amejificha katika imani yake na mavazi yake Na sura yake na jina lake, huku wanazuilia dini ya Allah. Hibati fillahi, asadu an sabilillahi maarakatun mutajaddada, ni kuzuilia watu katika dini ya Allah ni vita ambayo inajirudia rudia na kuja katika njia mpya kila wakati, kila wakati. Wa adawatun baqiya, na ni jambo ambalo lenye kubaki na uadui ambao unaobaki. Wa usulubu mutawasi, na pia ni njia ambayo kama vile ni ya kurithishana, watu wanarithishana. Ghudu bihil anbiya, ilianzishwa kwa manabii azmanan, zamani, zama mbalimbali. Ilianzishwa jambo hilo kwa manabii katika zama mbalimbali. Washtaka as-salihuna minhu duhuran, na watu wema wenye kufanya dini ya Allah wakawa wanalalamika kutokana na jambo kama hili, dahari baada ya dahari, miaka kwa miaka. Wote baada ya mitume waliokuwa wakifanya kazi hii walikuwa wakilalamika juu ya kundi hili ambalo linazuilia watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, akasema Allah mtukufu, atawasu bihi bal hum qaumun taghun. Hivi hawa watu wanahusiana? Maana wanaofanya kazi hii zama hizi wanaifanya kama vile vile waliofanya makafiri na wanafiki. Ni urithi, wanarithishana kila wakati, na wanakuwa katika makundi ambayo yanajitambulisha katika sura nzuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutahadhari sana na hali kama hii. Wewe ambaye unapata vishawishi, unajaribu kushawishi, na nyinyi ambao mnasikiliza vishawishi hivyo mkaacha kuisimamia dini ya Allah, na Allah amewapa uwezo, mkaacha kuhudhuria katika vikao vya dini ya Allah, mjue mna kesi ya kujibu mbele ya Allah mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, kesi hii lazima tutaijibu. Kwa nini hatukuisimamia dini ya Allah na uwezo tunao? Kwa nini tumepita katika njia ya watu ambao ni makafiri na wanafiki na sisi ni Waislamu? Kwa hiyo tutahadhari ndugu zanguni kutokana na jambo kama hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, fadhakkiri bil Qur'an man yakhafu wa'id, waonye kwa Qur'ani wale ambao wanaogopa adhabu ya Allah. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Usipoonyeka kwa Qur'ani kwa aya hizi, ni mazungumzo gani mengine ambayo yeye atakusaidia kuondokana na magonjwa haya ambayo yamekaa katika nyoyo zetu? Aqulu qawli hadha billahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ahibati fillahi, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Katika kuendelea ndugu zanguni kuhusiana katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, waqala ta'ala, anasema Allah mtukufu, innal ladhina kafaru, kwa hakika wale waliokufuru, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kawaida ya makafiri, waumini wao Waislamu wanatoa kipato chao miongoni mwa mali na muda na ilmu na nguvu katika kuiendeleza dini ya Allah. Ama alladhina kafaru, ama wale waliokufuru na wafuasi wao, yunfikuna amwalahum, wanatoa mali zao, liyasuddu an sabilillah, kwa ajili ya kuzuilia, kupinga maendeleo ya dini ya Allah. Ikiwa hutaki kutoa wewe katika dini ya Allah, hicho kipato chako unakitoa katika nini? Na usije ukafikiria kilichozungumzwa hapa ni mali tu. Miongoni mwa vitu ambavyo amekumilikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ilma, quwwa, hayata, uhai, ilmu, nguvu. Hivi vyote Allah amekumilikisha.
Na wewe umesema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, swala yangu na ibada zangu za kuchinja na uhai wangu na umauti wangu kwa ajili ya Allah. Unapotumia dakika moja au sekunde kadhaa kwa kuzungumza kutoka katika ulimi wako kumshawishi mtu, ukatumia muda wako vibaya kumshawishi mtu ili asitoe katika dini ya Allah au asihudhurie katika vikao vya halakati za dini ya Allah, vikao vya Qur'ani na vinginevyo, huo muda unaotumia utakuja kuukumbuka hata kama ni sekunde moja, utakuwa muda mchungu mno kwako siku ya Kiyama, ikiwa unautumia katika kushawishi watu wasikae katika vikao vya Allah. Kuna watu wanashawishi mpaka hata wanawake wasihudhurie katika durus, madaris, wanawashawishi kabisa mpaka tashwishi hizo zimeathiri. Kawaida yetu tuna durusi za kina mama ndani ya masiku ya wiki. Uongozi ukapanga kwamba siku ya Jumapili iwe ni siku ya mawaidha. Mwalimu anafundisha wiki nzima, Jumapili inakuwa siku ya mawaidha kwa wanawake wale, kuhamasisha imani zao. Wakatoka hao washawishi tangu kipindi cha nyuma kuwashawishi wanawake kwamba siku ile msiende, hana maana yule atakwenda kuambia nini, anaopotezea muda, kwa sababu siku ile mimi ndio nasimamia. Lakini dhulman wa udwanan, kwa ajili ya dhulma na uadui tu, watu wanatoka wanashawishi wakina mama, na ambao wakina mama hao huenda mioyo zao ni dhaifu, wakakubali mpaka siku ile hawaji. Wewe wafikiri hapo umefanya kheri au shari? Umezuilia watu katika dini ya Allah kwamba mnapotezewa muda kwa ajili ya hilo, msiende. Huyu ni Muislamu au hawa ni Waislamu. Ndugu zangu, tumche Allah. Haya yatatuangamiza haya. Tusitosheka sisi na kuwa katika swafu tukajiona ndio tumefika. Hayatusaidii hayo. Kama unazuilia watu katika dini ya Allah, wewe ujue unabeba mzigo mzito mno, unabeba mzigo mzito. Pangesomwa haya pale na hadithi wakanufaika watu, wewe unatoa tashwishi, wazuilia. Hii ni hatari kubwa ndugu zanguni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba fasayunfiqunaha, watatoa hizo mali zao na muda wao kwa ajili ya kuzuilia dini ya Allah. Thumma, kisha baada ya kutoa, takunu alaihim khasara, itakuwa ni hasara kwao. Thumma yughlabun, kisha watashindwa. Wewe hangaika unavyohangaika kwa tashwishi, kwa uadui na kwa kuzuilia, lakini hii dini walianza kuzuilia wale hao waliokuwa huko nyuma. Lau ingekuwa wana uwezo hata sisi tusingeipata. Juhudi zao zimekwenda hasara. Walitoa muda wao, walitoa mali zao ili kuzuilia watu wasishughulishwe na dini ya Allah, baadaye wakapata hasara ya hali ya juu, wanashindwa. Allah subhanahu wa ta'ala akisema, walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na waliokufuru hao wakafanya jambo kama hilo watakusanywa katika jahannam. Ndugu zanguni, hatujafikia daraja ya ukafiri, lakini tusijihusishe na nyenendo za kikafiri, ni hatari ya hali ya juu. Idhan asadu an sabilillahi, kuwazuilia watu katika dini ya Allah, kad yakunu aman, kunaweza kuwa ni jambo lenye kuenea dini yote, ukaizuilia dini yote. Wadhalika bisadi anidini kulliya, na hivyo ni mtu kumzuilia mtu katika dini yote, ikawa anamkataza kusilimu kama makafiri walivyokuwa wakifanya, anamzuilia kabisa asitamke shahada, ikawa anafanya kazi kama hiyo. Wakad yakunu saddu juz'iyan, na inaweza kuwa Anazuilia baadhi ya sehemu, vipande pande vya dini. Naona wadhalika bisaddi an baadhi shariati lislam, na hiyo ni kwa kumzuilia mtu katika baadhi ya maamrisho, sheria za dini, akawa anawazuilia watu. Wa muharabatiha, na kuzipiga vita sheria hizo, wa mani'iha, na kuzizuilia, watadhiyiqi ala ahliha, na kuwadhiki kwa maana kuwapa dhiki kwa kuwasema vibaya na kuwaambia maneno ya kuwadhoofisha nyoyo zao hao ambao wanajaribu kuhudhuria vikao kama hivyo. Wanaweza kufanya hivyo. Kwa mfano, kalhijabi wa niqabi, kuna watu ambao wanawapiga vita na kuwasema vibaya wanawake wenye kujistiri, wanaojilazimu na hijabu ya kisheria, bali wale wenye kuvaa nikabu, na ni jambo la amri ya Allah, wakawaita majina mabaya, maninja hao wamepitwa na wakati, wanaficha maovu, wanaficha sura zao ili wakafanye maovu kwa vile wamevaa jilbabu na nikabu. Kama ambavyo pia watu wanaweza kuwatukana watu wenye kuvaa mavazi mafupi na kujilazimu na mswaki na ndevu na kujilazimu na sheria za dini, ikawa wanawapiga vita, kawaambia nyinyi mmepitwa na wakati, vinguo vifupi, videvu kama mabeberu na vitu kama hivyo ambavyo vinamdhoofisha mtu ambaye imani yake ni ndogo, ikawa anafanya njia hiyo. Wal adhan, na pia mtu akawazuilia watu na adhana, adhana ikapigwa vita. Wa halaqati alqur'ani, na vikao vya Qur'ani. Wal aqida, na vikao vyenye kuzungumzia aqida ya Kiislamu. Hawa wote wanaingia katika makundi hayo. Qala ta'ala, akasema Allah mtukufu, walladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, wale waliokufuru wao wenyewe wakawa hawataki na kuwazuilia watu wasiyaendee yale ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala adhhaba a'malahum, anaondosha kabisa vitendo vyao. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhari na mambo kama haya ili tuje tukaingia katika makundi kama hayo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.